Beka bwana, tuizungumzie kidogo kuhusu nyimbo Pesa ambayo umeshirikishwa na Mr Blue. Nyimbo ambayo ni kubwa sana na nyimbo ambayo iliwarudisha sana B.O.B, micharazo ikawa iko juu sana. Ilikuwaje zile moment ambazo unakumbuka?
Moment muda mrefu sababu Baisa tu muda mwingi tunakuwa tuko wote. Kwa hiyo akaniambia bana, kuna ngoma tukafanya kwa Sei inaitwa Pesa Pesa Pesa. Poa, tutafanya. Ah, inabidi upige chorus mwanangu. Hapa leo utaua bonge la beat. Ah, tukaenda tukapanga tulikodi Jumatatu. Sasa mimi nikawa nishasahau, unajua mambo mengi. Sasa siku hiyo nimepita maskani, nimetoka home nikaenda maskani B.O.B. Ah, nikamwambia bana Baisa alikuwepo hapa. Atakuwa kaenda studio sio wapi, sio kwa Sei, sio wapi, nikaona lakini mimi nishasahau kama ni Jumatatu akiwa tuende studio. Naye alishaniambia muda mwingi nitakustua na kustua, naye mambo mengi akawa amesahau. Sasa mimi nikaona mtu akanipigia simu studio kwa kina TID kule. Sasa studio yake kule studio.
Chini kule.
Kule chini. Kwa unavuka huko Kinondoni B.O.B ng'ambo unaenda kule chini. Akasema nikamstua mwanangu mmoja hivi nani alikuwepo kipindi kile. Twenzetu nisindikize studio. Sasa navuka studio, navuka barabara, natembea mdogo mdogo nafika mbele. Ah, naona mtu anatoa title kuangalia hivi, habari sawa vipi? Ah, mwanangu leo ndio Jumatatu afu nishasahau kuambia kama tunarekodi leo Jumatatu. Ah, leo Jumatatu, kwa hiyo inakuwaje ndio ile nyimbo? Kwa hiyo nikakatisha safari yangu kwenda studio, ikabidi nirudi studio.
Studio.
Ndio naingia studio namkuta alikopo kasimama nje pale kashika drinks, kaambia njoo sikize, nishaingiza verse. Ndio namkuta Sei, namkuta Akili the Brain, kwa sababu kwenye Pesa mle Akili the Brain naye yupo, kuna sauti zake fulani.
Ah, akili naye imepita.
Akili the Brain naye kafanya final mle, yani nyimbo ilikuwa ina blessing. Kwa hiyo tulivyoingia pale studio nikamkuta Akili the Brain, nikamkuta Sei, kweli bana, nikaingiza chorus chap. Baisa naye kajaza jazia baki tukajaza, goma likawa fresh. Wakati wa kulitoa Baisa anasita kulitoa. Ah bana, ile ngoma ili kali, ngamba ngoma kali itoe. Siku tumekaa Bidazen nakumbuka akatupigia simu. Bidazen, "Oa Baisa vipi? Ah, una ngoma hapo bwana?" Baisa tuko maskani, B.O.B akamwambia, "Na ngoma. Wewe nikutumie inaitwa Pesa." Ndio akamtumia. Ah, kumtumia kesho yake tu ngoma kimenuka XXL sio nini. Kwa ngoma ndo ikawa imeenda hivyo. Kwa hiyo ngoma fulani ilikuwa ina vipingamizi afu ndo ngoma imekuja kuwa hit. Yaani kwa kuna yeye mwenyewe kama alikuwa haiamini, mimi mwenyewe kama muona nimeimba chorus ya kwanza kwenye video, chorus ya pili ipo, chorus ya tatu sipo. Adam Juma alikuwa kama mtu ambaye ana kisirani kisirani, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Uzuri tu kitu kifanikishe kiende. Kashukuru tu Mungu, ngoma ikatoka ikaenda, imefanya vizuri na mimi pia. Kwa sababu mtu mwingine anaweza kuuliza umepata nini bwana? Umepata hela, Mr Blue alikugea shilingi ngapi? Yule mimi ndugu yangu, familia, yani mchango unipa yeye kupitia nyimbo yake nimepata mchango mkubwa sana, faida kubwa sana kwenye maisha yangu ya muziki. Alafu kingine watu walikuwa hawajui, Mr Blue kanisaidia sana kwenye mpaka mimi kuwapa Beka Title ni yeye, kwa sababu kipindi ambako najitafuta yeye ndo alikuwa ananibeba sana kwenye tour zake, nampigia baki. Kwa kabla hata kujulikana nilikuwa nazunguka naye sana kwenye tour hizi. Kwa hiyo kanitengenezea, kwa sababu mtu anaweza asikusaidie hela ila akakusaidia mipango na channel.
Sawa.
Kwa hiyo namshukuru Mungu hicho kitu mimi Baisa akanisupport sana mpaka niko hapa. Kwa hiyo naweza nikasema vitu vingine hivyo vilipita, vilitokea katika mitikasi ya kazi, kwa sababu Mungu ndo anapanga kila kitu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu.
Kwa hiyo Baisa ni godfather kwako, ana nafasi yake.
Kubwa sana mzazi kanisupport vitu vingi sana. Yani ana moyo wa kusapotiwana siku zote, iko hivyo, ni mwana yani.
Mzee wangu yule anaga baya yule.
Ana baya, sema ndo siku yetu Adam Juma kama alimdisappoint mpaka akamaende, nikamwambia busy muache bwana.
Na tukizungumzia hapo kwenye video ya Pesa.
Tusitoke kwenye mood.
Sawa, video ya Pesa chorus imesikika sana sauti yako, lakini kwenye hata ukija kwenye video kuna kama unakuwa unakatwa sana, Beka Title haionekani, na kama Beka Title ameshirikishwa kama hajashirikishwa, yani mpaka mtu ambaye anajua. Kwa mfano mimi nikijua nika yule Bakari mwanangu, hii sauti ya Bakari, yani haikuwa ile kiukubwa fulani hivi kiofficial. Shida ilikuwa ni nini kwenye video hasa hasa
Sijui shida ni nini. Yeye Adam Juma tu yeye mwenyewe alikuwa ana shida zake. Sasa mimi sababu hata Baisa mwenyewe alimkata mudi, si unajua? Yaani wewe mtu unajitoa, unatafuta mpaka nguo, unafika pale mwisho wa siku, mara uswi. Sasa kwa kipindi kile ndo alikuwa naye kidogo, si unajua ndo director mkali yani. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaona haina noma, fresh.
kwa Godfather?
Maisha si haya hapa yanaendelea kama kawaida, machupa tunayatoa na sasa hivi madirector kibao. Mimi siwezi kumind kwa sababu sikujua siku alikuwa na mood gani. Unajua binadamu unaweza ukaamka tu siku unamchukia, mimi namchukia fulani. Yaani unakuwa uendani naye. Kwa hivyo vitu vipo, mimi sishangai. Kwa hiyo mimi namshukuru tu Mungu kama hivi movement zinaenda mpaka Macho TV wanakuja kunioji, na maana bado nimo kwenye industry tunalisongesha gurudumu. Yeah.
Kama bado tunaizungumzia Pesa na chorus yake, maana yake ilikuwa imekaa vizuri sana.
Kabisa kabisa. Yaani siku zozote kizuri akikosa kasoro, na kwenye vitu vingi lazima kuna changamoto. Kwa hiyo lazima upambane hizi changamoto kuzivuka. Na mimi nikamshukuru Mungu tumezivuka na mpaka leo tupo still. Alafu shot ya pili chorus nikaimba tena kidogo. Alafu ile shot ya tatu ambayo Baisa iko na kina Chege na kina Chidi Benz na Alikiba. Ile shot wana shoot walitakiwa watu wavae nguo nyeupe. Mimi nakumbuka siku nilichelewa, nililala Chanika, afu nguo nyeupe. Unajua mtu kimbia leta nguo nyeupe, hata sasa hivi macho kwamba leta nguo nyeupe, unajua unaweza kuchanganyikiwa.
Sawa.
Kwa sababu mtu hawezi kuwa na nguo nyeupe zile zote full kwa muda huo. Sometimes inaweza zikawepo zikawa haziko kwenye mazingira mazuri.
Sometimes au labda nikanunua, afu sometimes naweza kuta labda sina pesa. Kwa hiyo siku ile mimi nilikuwa sina nguo nyeupe, nilikuwa bado na viatu vyeupe na t-shirt na suruali nikawa sina. Kwa hiyo kabisa sasa nitafute kila duka naloenda huko hamna, nilikuwa kama siku fulani ambayo pia haikuwa sawa. Kwa hiyo nikaja kupata vile vitu muda ukawa umeenda, lakini sikuchelewa. Nilipofika Coco Beach nikakuta ndo kwanza naanza kushoot ile shot. Nikamwambia Adamu vitu nishavipata, nilikuwa nahangaika vitu vyeupe nimevipata. Akaniambia ushachelewa, huwezi kushoot. Kwa hiyo ile shot ya mwisho anashoot, mimi nimesimama pembeni unajua nawaona.
Ngoja Beka kidogo hapo hapo. Adam alikuwa ni manager au alikuwa ni director tu wa video?
Adam alikuwa tu ni director wa video, sema alikuwa kama ana vitu vyake siku ile kichwani, alikuwa yuko sawa. Kwa hiyo iliniuma kwa sababu tumefanya kazi kubwa, afu mwisho wa siku hata ukiangalia kwenye featuring pia pale akumalizia Beka title, aliandika tu Mr Blue featuring Beka, akumalizia title. Kwa hiyo sikujua labda Baisa naye aliongea naye nini au sikujua, lakini director kwa sababu ananijua labda alikuwa yani sijamuelewa mpaka leo, ningekaa nikimfikiriaga nasema it's okay, labda Mungu kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu.
Lakini Baisa ndo alikuwa mmiliki wa nyimbo.
Baisa ndo mwenye nyimbo.
Na yeye ndo alikuwa final say.
Final say, lakini kwa situation za siku ile Adam Juma alikuwa kama anatupelekesha, si unajua zile, yani watu fulani vitu haraka haraka mpaka Baisa mwenyewe akawa anatoka kwenye mood kuna muda. Mpaka Baisa anabeba title ule pale, basi aingie kwenye scene, ashachelewa. Siwezi kuunga hiyo scene. Kwa hiyo mimi nikasema basi poa, mimi nikauchuna kumaliza video tukaondoka zetu. Na kweli nyimbo imehit, imekaa miaka karibia mitatu imehit kwenye radio. Na Baisa kwa kiukweli katika nyimbo zake zilizohit, Pesa imehit.
Na Pesa ndo imerudisha kiukubwa sana.
Yeah, kabisa kabisa, lakini director alituangusha kwenye video kwa sababu mimi naona kutenda sana haki sana. Lakini family life namwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu maisha fulani yalishapita, tumejifunza vitu vingi. Kwa hiyo mimi nakubali maisha yanaendelea.
Tuliache hilo.
Hilo tunaachana nao kwa sababu yeah kabisa, mradi tuko hai, Mwenyezi Mungu anatubariki kama hivi fresh.
Tugange vitu vingine vijanja. Sasa hivi kuna new generation ipo kubwa sana. New generation kidogo sisi tumekuwa kama golden era ile ambayo ilikuwepo mwanzoni mwanzoni hapa katikati. Changamoto gani ambazo nakutana nayo kwa vijana ambao wanaibuka ibuka sasa hivi? Ukizungumzia kama hiki kizazi cha kina Jay Melody, kizazi cha kina Marioo hiki ambao sasa hivi wamekamata game ile, mnakwenda nao sawa kidogo?
Afu kwanza yani hao wakina Jay Melody, wakina Marioo, si tuko kwenye game wao tulikuwa tunaona bado sio kwamba tumepishana sana miaka. Sio sana, yani sio mingi sana. Kwa wakati sisi tulikuwa tunasikika na wao walikuwa wana hustle unajua. Kwa hiyo na wao walikuwa kwenye game kitambo. Sema kwa sasa hivi mtu akiona anaona wasanii wa juzi. Lakini ukimwongelea Jay Melody, ukimwongelea Marioo kwenye game atakwambia bana blaza, huu mwaka wa 8 au mwaka wa 9 ni miaka mingi, si unajua eh?
Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema mimi nafurahi kwa sababu tunashirikiana nao na tunafanya nao kazi. Kwa hiyo ndio jambo zuri. Hamwezi kuwete nyinyi kila siku nyinyi, lazima waje watu wapya, lazima kila kitu kiwepo kwa sababu mimi naweza kusema mimi ni msanii wa katikati. Ukitoa baada ya kizazi chetu sisi ndio amekuja kina Jay Melody, kina Marioo, ndio maana yake. Kwa hiyo bado tunafanya nao kazi na bado kuna nafasi. Ukimwangalia Mr Blue mpaka leo anafanya kazi, Nyando anaimba na kina Mbosso nani. Kwa hiyo naweza nikasema yani ni kukaza tu, hamna kukata tamaa.
Kwa sasa hivi tutegemee Jigaro, Beka Title, tusitegemee Beka Title, BOB, yani tuziache kwanza hizo.
BOB ipo, kishajitengenezea brand, kishajitengenezea jina ipo na watu wa BOB wanajulikana. Kwa hiyo yani tutegemee sasa hivi vitu vingi tu vikubwa. Kutoka humo BOB kuna mabrand kama manguo, kuna manini, sasa hivi watu wamejikita kwenye vitu kibao.
Yeah, mzee nimeona hata t-shirt hapo ambayo umevaa ni BOB michalazo.
T-shirt zipo, Provers nini, vitu kibao vipo. Kwa hiyo mtu atakayehitaji ananicheck tu DM, tunafanya biashara. Kwa hiyo ndio maana kiasi gani BOB ishakuwa kubwa, watu wanaweza kufanya kitu chochote tu, sio tu muziki. Mshakuwa kama hivyo watu wazima, tuna majukumu, familia. Kwa hiyo vitu vingi inabidi vifanyike ili riziki iweze kupatikana, watoto wale nyumbani.